Zumaridi kwa kufuru anazoendelea nazo siku hata siku, nataka nikujulishe hili ni chukizo la uharibifu, limesimama, linasimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Hebu sikiliza moja ya kufuru hizi ambazo zinaendelea, alafu niende nikakusomee maandiko, nikuchambulie, nikuonyeshe ni kwa kiasi gani Zumaridi ni sehemu kubwa sana ya hilo chukizo linaloenda kusimama duniani. Kwa nini mwanamke kama huyu awe na kufuru za kiwango kama hiki, mamlaka ziwe paralyzed? Kazi ya sheria na mamlaka ni kutiisha ubaya, ni kusimamia namna yoyote ambayo mtu anaharibu tafsiri ya ubinadamu. Sasa hebu sikia hizi kufuru za Zumaridi hapa, alafu nikusomee maandiko uone ni kwa nini mamlaka ziko paralyzed. Nasema hatuingilii imani ya watu, ila zikimuona mtu mwema, mtu anayepinga mabaya, huyo ndo zinamwingilia sana. Unachanganya dini na siasa, acha kila mtu aishi anavyotaka. Twende tuone, msikie.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, apewe sifa baba yetu, apewe sifa mtawala wa dunia hii. Bila shaka kila mmoja ana amani maeneo haya. Amina. Basi tunakwenda kumkabidhi baba yetu kama alivyoagiza funguo za madhabahu takatifu ambayo imeshuka katika ufalme, na leo hii baba anakwenda kuizindua kama alivyoagiza yeye. Basi sina la kuongea, japokuwa namkabidhi funguo. Funguo zenyewe ni hizi hapa kama mnavyoziona dunia nzima. Hizi ni funguo za madhabahu takatifu iliyoshusha kutoka katika ufalme wa Mungu. Apewe sifa mtawala. Amina, haleluya. Baba yangu mtawala wa dunia, na kukabidhi funguo hizi.
Amen.
Naamini ni funguo zako mwenyewe.
Amina.
Amina baba.
Amina.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Sasa acha nisomee katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Mathayo sura ya 24, alafu nakusomea na Danieli. Sasa nikujulishe ni kwa kiasi gani Zumaridi ni sehemu inayojulikana kwenye mamlaka inayoenda kusimamisha chukizo la uharibifu. Katika kila nchi zimeweka watu wa kujaribu kuijaribu nchi husika. Wana nchi husika iko silent, wanajua hapa tumeseti, huko tumeseti, huko tumeseti. Na nyie ambao mnasemaga haya yalitabiriwa wala usipambane nayo, umalizie sasa kilichotabiriwa. Ilipotabiriwa hawa kutokea, ilitabiriwa kuwepo watu watakaokuwa wakipiga kelele, kuwaamsha watu, kuoanisha matukio kama haya kina Zumaridi na wengine wengi, kuyaoanisha na kichwa ndio kwenye Biblia, ili kuwafanya watu wa Mungu wawe careful sasa, waone, wasimame, wawe tayari, wawe waaminifu katika wakati huo mfupi. Sasa sikia katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15. Na basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomae na afahamu. Asomae na afahamu. Nitakusomea leo staili mbalimbali ya chukizo la uharibifu. Kifupi ujue haitasimama tu kwenye nchi moja pap. Litakuwa na vibaraka wake, yani kutakuwa na watu, mtu mamlaka fulani inasimamisha au mtu fulani asimamisha jambo fulani lenye kuudhi, lenye kuudhi, yani mnaudhika kwa namna zote, lakini lile jambo lina sustain, lina shamiri, unaliona linajieneza kama mwerezi wa Lebanon, yani lipo inaonekana kama sukuma sukuma, lakini nani ana finance upumbavu, chukizo hili la Zumaridi? Nani ana finance? Kwa sababu ilikuwa hata mtu yoyote akitoa sadaka hapo akamatwe, akamatwe.
kwa kufinance, kufadhili kitu kinachoharibu binadamu wa binadamu, umana wa binadamu. Haitakiwa akamatwe mtu yoyote ambaye hata anayetoa sana. Lakini sasa hivi unaona ni wanaume, ni vijana tu wa kiume. Wakati mwingine ukiangalia na ndevu wanazo, utazumu hivi, unazumu hivi, ni mapepo haya, ni mapepo, ni watu. Naona ni watu, ni watu. Siku za karibuni hapa nitaenda Mwanza, nitataka hata ikiwezekana kama nitakuwa na nguvu za kutosha, unapita ukutana baadhi hata watu ni binadamu, kwa sababu swala ni ufunuo, ni kiroho. Hamna, ukiwaangalia hawa wanafahamu kabisa mchezo unaochezwa, lakini mwanadamu anakuwa amelipwa shilingi ngapi akatae ubinadamu wake? Kweli ni siku za mwisho zilitabiriwa. Hivyo wanadamu, mali dunia na kuishi hapa duniani kuna maana kiasi gani? Kuna maana kiasi gani? Ulipwe shilingi ngapi uwe shabiki wa haya yanayofanya Zumaridi, wa haya wanayofanya manabii? Mnapata shilingi ngapi vijana? Kuna vijana wako mtaani wanafanya vituko vya kila aina, cheza dili za kusema tumekamata wachawi, wanaweka carbon, wanasema tu kuna kitu kilizikwa kwenye nyumba ya mtu. Nyie vijana mnaokuwa 4, 5, 6, mnaucheza huo mchezo hivi vya manabii vya wako hao wanaodanganya tu kwamba nimevuna gunia nyingi kwa sababu uliniombea, wakati kuna watu wanavuna magunia na magunia kwa kufuata kanuni na akili za kawaida, wanavuna zaidi ya mara 10 ya anayesema ameombewa. Lakini sisi anyway, hapa nashutumu ambao mnakuwa sehemu ya hiyo janja janja. Nyie mnaoshika vipaza sauti kwenda kuuliza mtume, mtume, nabii, kuna kitu kimefanyika huku. Hivi utu wenu, maisha yenu, mwanadamu vikaje? Mbona mimi ndo maana kuitaka nyoka, mbwa, kenge, kwa sababu akili kabisa hiyo sio ya binadamu. Anyway, ngoja nisome sasa. Pengine usalama ni kwa sababu system za nchi ni aidha zimetokana na nguvu inayokuwa imewapa nguvu nyie, basi mnahisi mko salama. Wewe, hebu iogope nafsi yako, iogope roho yako. Roho yako ina alamu inagonga, inakwambia kuna maisha yenye thamani, yenye nguvu kupita mamlaka, askari polisi, mahakama, waziri, rais kunyamazia kufuru tunazofanya. Hebu ona, kuna maisha zaidi ya mamlaka kuwakabili wanaokabili machafu kwenye jamii. Jua kuna maisha wanadamu. Yaani tusome kwa Danieli huko yaliandikwaje? Tusome kwa Danieli yaliandikwaje? Danieli tuanzie 9. Yaliandikwaje? Aliyatabirije Danieli huko, alitabirije? Nisome tu mistari michache, nisome ilikotokea. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo wa ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Chukizo, sisomi huko nyuma kulikuwa na nini na nini na nini, likasimama chukizo la uharibifu. Kuna vile nataka tu ulione Danieli alivyokuwa amelisema, alafu nikuchambulie jambo fulani hapa, nikuchambulie jambo fulani katika Danieli hiyo 11 mstari wa 31 anasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataiondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Wenye silaha watasimama upande wake. Usione ajabu. Kwa mfano mimi hapa nikishamsema Zumaridi kwa sura kama hii, Nikaundiwa zengo la aina yoyote, nikapita kokote, kwa sababu madhara yote yaliyonikuta mimi yamenikuta kwa sababu ya kupinga kufuru kama hizi. Zumaridi huyu ambaye anavaa pedi huyu, naye mwenyewe ameshajisema anavaa pedi huyu. Huyu akaitwa baba na watu wenye ndevu ambao wamenyoa mpaka na madenga, wamechana na nywele, akaitwa baba. Unajua wakati mwingine akiitwa baba na ile ambayo imekaa kimsukure sukure, ile ambayo ilikuwa inapigana Armageddon ile unasema lakini kuna vijana sasa hivi kabisa unaona kama wamechana, au unaona kabisa kabisa wenye silaha, mamlaka za nchi lazima zina back up mambo kama otherwise. Hii ni jinai, huu ni uhalifu. Hata kina Trump kule anasema jinsia zitakuwa mbili tu, mwanamke ataitwa mwanamke, mwanaume ataitwa mwanaume, kwa sawa na maumbile yalivyo. Sasa mpaka kina Trump waje watutamkie, akina Trump waje watutamkie kwamba Zumaridi huyo ni mwanamke aitwe mama, asiitwe baba. Isifanyike makufuru kwa kiwango kama hicho. Sasa wenye silaha kwa vyovyote vile wako upande wake, wako upande wake. Akina sisi tukijaribu kusema haya, basi unasukumiwa kale, umesambaza taarifa za uongo pale, unatafutiwa kile, unatafutiwa kile, umeleta, umechochea jamii, Yaani hata nyie mnaofahamu kwamba yalitabiriwa yaache, iliandikwa kipindi yametabiriwa na mtu kama mimi pia nilitabiriwa, nitakuwa nafanya nini? Ngoja nikusomee mstari wa 32 na kuendelea. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana hao kwa maneno ya kujipendekeza. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha, mwisho kuwatakasa hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamuliwa ambao haujaja. Pointi kubwa nitakayoijua hapa, na hao wenye hekima watafundisha wengi, watakuwa hodari, watafundisha wengi. Kwa hiyo huu ndio wakati ambao baadhi yetu tunachangamkia sana ili kuhakikisha kuna watu tunawaamsha kwamba kuna kitu kiliandikwa chukizo la uharibifu. Kwa nini nimesema ni Zumaridi ni mmoja ya hilo chukizo la uharibifu, ni mmoja ya waandaaji wakubwa wa chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu ni litoe, usiliweke katika roho. Chukizo ni tukio, ni mtu, ni watu wenye kufanya kitu chenye kuudhi na hawafanyi chochote. Watu wanaoweza kupindua maana ya ubinadamu, yani mtu anajiita vyovyote, mimi ni mwanaume niiteni mama. Ndio hii imepewa kulawiti, ufilaji, badala ya uitwa ufilaji, badala ya uitwa ulawiti imeitwa shoga. Na ukumbuke shoga kwa lugha ya Kiswahili kuanzia ni akina dada walioivana sana ndo walikuwa wanaitwa mashoga. Mwisho wa siku ili kuiblandi kitu, yani wakati naudhi kumfila mwanaume, kumfila mwanamke, wakati naudhi nchukizo. Kuna wanawake kwa kipande sehemu kubwa wanatembea na vitambaa wameweka kwenye mavi hapa, sehemu ya haja kubwa wameweka kwenye mavi, mavi yanatoka peke yake. Wako wanaume wanavaa pampers, wana mavi yanatoka peke yake, wakati ni kitu chenye kukera, chenye kuudhi. Na baadhi ya wanawake wanashindwa kumwacha mwanaume kama huyo, eti nitapoteza watoto. Ila mfanye kitu cha kisodoma kiasi hicho. Sababu sehemu kubwa ya wanawake, nimemsikiliza Kakobe juzi sema kwa pale Dar es Salaam, kwa namna anavyoendewa na alivyokuwa akiendewa na wanawake, alisema ni asilimia zaidi ya 75 kwa uelewa, kwa namna anavyoishi ni kama wote wameshaingiliwa huku nyuma, na wengi wao wakati wa kujifungua huwa mavi yanatoka huku kwa sababu kuko wazi. Na kuna wanawake eti Huwezi ukamwacha mwanaume huyo anayekufanyisha usodoma wa aina hiyo. Dhambi siku zote, wewe jua, dhambi ni kitu ambacho kitaleta madhara kwenye maisha yako, hata kama wakati wakifanya kinaleta starehe. Mhubiri kazi yake ni kukemea vitu kama hivi. Sasa ufilaji, ulawiti umepewa jina ni ushoga. Yaani huyu ni mwanamke ni anayependeza sana, ambaye napendana naye sana. Hayo ndio machukizo ya uharibifu. Yaani chukizo la uharibifu ni matukio yenye kuudhi, ni watu watakuwa wakifanya mambo yenye kuudhi, alafu hakuna wa kuwafanya chochote, ila atakayekuwa akipiga kelele kwamba jamani, hii sio sawa, hii hapana, huyo ndiye wenye silaha watakuwa upande wake na kusema tunakula na wewe sahani moja, tutahakikisha unapata taabu. Kuna watoto tunaua na hakuna cha kutufanya, kuna mtoto wa pekee tunaua, hakuna cha kutufanya. Nini tutakufunga, tutakutesa. Kwa nini unagusa? Yani sisi wakati tunaona hii ni kawaida, pokea, dunia ndio ilipofika. Na hakikishia dunia haifiki hapo, haipo hapo. Walitabiriwa hawa wenye silaha mnaosimama nyuma yao, mlitabiriwa. Watu kama mimi pia tulitabiriwa. Ndio maana nadhani na nyie pia kuna namna mnashangaa. Sema jamaa tumemfinya huyu jamaa tumemfinya, dunia yote hakuna anayesimama upande wake waziwazi, tumemfinya. Lakini jamaa ana nini huyu? Nilitabiriwa pia, nilitabiriwa. Moja ya machukizo ya uharibifu yaliyojaribu kusimama na inaendelea kusimama ni kile ambacho uliona kiliitwa corona. Kile kilichoitwa corona kililenga sana sana watu waondoke kanisani, hata kama kanisani kwenyewe ni huku kwa kugusagusa, lakini walikuwa wanafahamu katika makanisa mengi ambayo asilimia 99.9 ni vituko, hayana chochote, lakini walikuwa wanajua pana kanisa moja mawili ambayo yana uwezo wa kutengeneza jamii yenye kupinga dhuluma, kupinga ubaya, kupinga machukizo kwa sauti inayokera dunia. Na ndio maana kile kikorona kwa sehemu kubwa kililenga kuzuia ibada. Ndio maana unakuta mipira walijaribu tu kuifanya kama inaizuia kidogo kwa muda, lakini ikaendelea, masoko yaliendelea, shughuli ziliendelea, ila sehemu kubwa ambapo ilikuwa inaonekana ugonjwa unaweza ukaenea sana ni kanisani. Na sio alilengwa makanisa yote, kuna waliokuwa nalengwa upatiwe uhalali wa uwawe kupitia pale, wapotezwe kupitia pale. Sasa kwa sababu kuna watu tuliliwahi ile corona, tuliliwahi kila lilipotaka lianza hatua fulani tukaliwahi. Sasa usikie kilichokuwa kimeandikwa kuhusiana na hilo corona, kilichokuwa kimeandikwa katika Ufunuo 13 na kilichofanyika, kilichokuwa kimeandikwa na kilichofanyika wakati wa corona. Hapo hata dini ambazo akina Kakoba ambazo zilionekana ni dini zilizonyooka kwenye kitisho cha corona, kwanza ilivyokuwa na mikelele, lakini mbili ilivyokuwa hatari kusimama kinyume cha chukizo lile. Sababu ugonjwa leo utokee ugonjwa uwe na nguvu kuliko nguvu ya Mungu. Jina la Yesu ambao mara kadhaa tumejitangaza kwamba linaponya kansa, linaponya ukimwi, linaponya kisukari. Leo hii kitokee kihoma kiwe na nguvu mpaka wote tuchanje, mpaka wote tutoke kanisani. Usome katika hii Ufunuo 13 mstari wa 16. Inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, na walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama, Yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Bila shaka uliona wakati wa hiki kilichoitwa corona, kilikuja na masharti ya bila chanjo kwenye mkono wako, sio kuume sio kushoto, vyovyote, kwa sababu iliandikwa wenye akili watafahamu. Hakutakuwa na kusafiri, hakutakuwa na nini. Haya, mpaka leo hii wengi hatujachanjwa. Mimi mpaka leo nasimama. Mimi nilihamasisha watu wasichanjwe kwa sababu ilikuwa ni hatari, na sehemu kubwa ya waliochanjwa ndio hii inayoitikia tu ndio msingilie mwenza watu, usiseme mabaya ya mtu. Kila mtu aishi anavyotaka. Ukitaka kuishi unavyotaka, kakae, jifiche, usiweke wazi mambo yako. Ukiweke mitandaoni ukataka sisi tuige ya kwako, na sisi tuna haki ya kuyapinga na kuambia watu wetu kwamba haya mambo ni hatari, haya mambo ni mabaya. Unataka uishi unavyotaka, kaa ishi unavyotaka chumbani kwako ndani, huko ndo mtamalizana na Mungu achunguzaye mambo ya siri. Nje na hapa tutakupinga, tutakupinga. Ulichanjwa hivyo ulivyo ni matokeo ya huko kuchanjwa, lakini ilikuweko tumaini la ubinadamu. Kwa nini kitu kije na masharti? Kwa nini kitu kije na masharti ya kuwafanya watu waamini tu ndo kilicho na nguvu, na watu mkakisujudia, kwa sababu ilikuwa hakuna kusafiri. Wengine mlikuwa mnaambiwa hakuna hautafanya kazi, hautaajiriwa, utapoteza kazi. Hapa ndipo penye akili na hekima. Mwenye akili atafahamu, ila wa Mungu hayuko. Anyway, sasema Zumaridi ni moja ya chukizo la uharibifu, moja ya nyenzo za machukizo ya uharibifu ambao linaposimama litasimama na kufuru hivi anavyosimama ama alivyo Zumaridi. Asante, ninaongea kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakaye.